Yupo kijana ambaye mamake ni mjane, kamzaa peke yake, tena kwa bahati mbaya mtoto huyu alikuwa mlemavu wa jicho, alikuwa ni hafifa albasar, lakini mama akamlea kwa mapenzi makubwa, akawa anampenda mtoto wake, anampeleka madrasa akasome, na akienda madrasa anachekwa na watoto wenzie wanamtania, wanaambia una jicho baya kama la shetani. Maneno yanauma sana, hasa uwe mzazi. Mtoto anarudi mbio analia, mama, mimi siendi tena madrasa. Kwa nini uendi? Wanaambia jicho langu mimi baya kama shetani. Unamkuta mama analia, ningekuwa na uwezo ningempa la kwangu. Anaambia mwanangu, mbona jicho lako zuri, hili jicho si baya. Mama anaenda shuleni kule analalamika, sitaki utani mbaya wa maumbile na mtoto wangu. Lakini watoto ni watoto, hawakomi. Akienda skuli maneno yale yale, shetani shetani. Siku moja mama akasema haiwezekani, akamchukua mtoto wake akaenda mpaka kwa daktari, akamwambia dokta, inawezekana kunitoa jicho hili la kwangu ukamwekea mwanangu na hilo bovu la mwanangu ukanirudishia mimi? Dokta akamwambia inawezekana mama. Kwa nini unayefanya yote? Ambia nampenda, taka akue kwa furaha na imani. Hawa ndio wazazi ambao itakiwa tuwalipe shukrani zao japo hatuwezi. Ikafanyika operation, mtoto yule akapona. Baada ya kupona ile ila ikaondoka, akawa hachekwi. Mama akawekewa jicho bovu, mzee tena. Mtoto yule Mwenyezi Mungu kamjalia ana akili kweli kweli, akisoma anafahamu, mpaka akapata nafasi ya kwenda kusoma nje Ulaya. Alipofika kule Ulaya, Mwenyezi Mungu kamruzuku kapata kazi haraka haraka. Kisha kuwa mtu mzima, kaoa mwanamke wa kizungu, akapata na watoto. Shukurani yake ya kwanza kwa mzazi wake, kambloki mama yake mzazi, simu zote kamblock. Na hii ndio tabia yetu kweli. Sheikh, babako anakupigia simu, babako amekuwa kwa madeni madeni. Jamani, tumuogopeni Allah. Naomba mwanangu nije Dar es Salaam kidogo, unamkaribia, kaa huko huko, subiri bwana, hali yenyewe ngumu sasa hivi. Uongee na wazazi wako kwa heshima. Sijui kizazi hiki kimekuwaje leo. Mama yako mzazi anakuja na mkungu wa ndizi amekubebea, unamsema mbele za watu. Tabu yote ya nini? Hatulagi vitu kama hivi Dar es Salaam. Amekuletea kwa mapenzi tu, na si ajabu unachukia mamako akija ndani mwako, hasa akikaa kwenye sofa zako, unaona kama anachafua. Mama, si ukae chini. Na anaweza akapita sebleni ukamwambia house girl, piga deki, mama akapita. Na wallahi tunachukia kuwatambulisha wazazi wetu katika jamii. So kishazeeka, ngozi yake imejikunja, unamwona kama mshamba mshamba. Ukiuliza shekhe, huyu mzazi? Hapana, si mzazi. Hutaki kabisa kabisa. Hatuwapendi wazazi. Na ukifanya research ya watu wengi, wallahi hawaishi na wazazi wao. Kambloki mama yake, mama akipiga simu hapatikani, ikabidi mama apande ndege aende mpaka Ulaya. Si kwamba anafuata pesa, tumbo la uchungu linamuuma. Mtoto hakui kwa mzazi hata awe miaka mingapi. Akaenda mpaka kule, akaona nyumba ya mtoto wake, akagonga, wakatokea wajukuu zake. Wale wajukuu walipomwona mama alipopasuka na kuchakaa jicho, wakalia, wakakimbia ndani, wakaogopa. Wakaambia baba yao, shetani nje tumemuona. Shetani gani anawatisha watoto wangu kutoka? Maskini kamkuta mamake amechoka, kambebea na vijizawadi. Yule bwana akahamaki, akamwambia umepata nini hapa? Angalia mjicho wako mbaya kama wa shetani, unatishatisha watoto wangu, hebu ondoka zako we mama. Ambia mwanangu, mwanangu. Basi yule mama pale pale akazimia. Driver taxi alomleta analia, ambia yahe mama yako, ambia achana naye, mchukue wewe. Yule bwana akambeba yule mama akamwingiza ndani ya gari mpaka hospitalini. Alipofika hospitalini, mama akafanyiwa matibabu, kapata nafuu, akawa na mawazo, akapooza tena. Madokta akaambia, sasa umekuwa mwingi wa mawazo, utakufa. Ambia anayeniua ni mtoto nilombeba miezi 9, Anayeniua ni mtoto ambaye choo chake kilikuwa mikononi mwangu na akijisaidia napata furaha, nasema alhamdulillah. Anayeniua mimi ni yule ambaye mgongoni mwangu alikuwa anabembea anavyotaka. Huyu ndo anayeniua mimi. Kisha mama akaona anaondoka duniani, akamwambia dokta, naomba wasia, nipe peni na kalamu niandike maneno haya. Maneno mpelekeni mwanangu, lakini msimpe mpaka nitakapokata roho yangu. Akaandika message, hata hakumaliza mama akaondoka. Wakati anazikwa, message kama ile akapelekewa mtoto wake. Alipoisoma ile message inasema, mwanangu, ama baada ya yote, kwanza nikushukuru kwa yote yaliyotokea mwanangu, na nikushukuru kwa kunizomea kuniita mimi nina jicho baya kama jicho la shetani. Lakini mwanangu, wewe hujui historia. Ili jicho baya la shetani si langu, ni lako. Wewe ulizaliwa na jicho hili, mimi nikaumia, nikaona sasa niende kwa dokta anitoe jicho langu zuri kwa upendo uwekewe wewe, alafu mimi ili lako baya nikavalishwa. Ndio maana nimekuwa hivi, na sikukuambia usiathirike kisaikolojia. Nilikuwa na tamaa ukue mwanangu, leo umenifukuza unaniambia nina jicho baya kama la shetani. Ah, mwanangu, nakushukuru sana mwanangu, endelea kukaa na watoto wako wazuri wasiokuwa mashetani. Mimi naenda ila rafiqil a'la, lakini hayajaisha. Wallahi nakuambia, wa ila liqa yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirina, tutakuja kukutana siku ambayo Mwenyezi Mungu anakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Leo watu wengi wamewakata wazazi wao. Kamtake radhi mzazi wako, kamtake radhi tena hata awe ni mshirikina. Qur'ani inasema wa inja hadaka, wazazi wawili wakikuelekeza mambo si sawa kwa sababu hawana dini, usiwasikilize, lakini usiwakate. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, wahudumie wazazi wako. Mimi hapa mzazi wangu si Muislamu tena, ashakuwa zamani, lakini fadhila yake leo kunizaa kwake imekuwa sababu leo nakuja kuongea na Waislamu umma mzima, faida mnapata. Je, huyu ni mkate nsimuhudumie kweli? Qur'ani haijasema hivyo. Mtume wazazi wake, ammi zake walikuwa washirikina mpaka wamelaaniwa na Qur'an, akiamiliana nao kwa wema kabisa. Wewe fursa ya kumkata mzazi wako unaipata wapi? Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, atusamee dhambi tuliowatenda wazazi wetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu.